Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bani Florent IBENGE ameamua kuzungumza ya moyoni, na hii ni kutokana na joto linavyozidi kupanda na kushuka kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke kwamba vilabu vinne hapa nchini Tanzania vyote vipo katika michuano ya kimataifa. Young Africans ndio story kubwa kwa kundi ambalo yupo Mwarabu, tena Waarabu watatu ambao wote ukiwaangalia ni super super strong. Sasa Florent IBENGE ameelezea changamoto ya kucheza na Waarabu na ameelezea udhaifu wa kucheza na Waarabu. Hapa Young Africans wakimuelewa, basi kodi zitasomeka vizuri na kuna uwezekano wa kama ambavyo alizungumza msemaji wa Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe kwamba watajichagua Mwarabu mmoja wa kuwapa nafasi wao waondoke katika hatua inayofuata, yani waende katika hatua ya makundi ya robo finali. Yes, basi ipo hivyo. Florent IBENGE, kumbuke kwamba huyu ni master wa mechi za kimataifa sana, akiwa na Al Hilal Omdurman ya kule Sudani. Tulishuhudia akishawahi kumpigia National Ahly, jambo ambalo Young Africans limetokea miaka mingi sana nyuma, lakini pia tumeshuhudia Florent IBENGE ameshamtoa Mamelodi Sundowns. Tumeshashuhudia Florent IBENGE akishampiga Esperance Deportivo de Tunis. So ni kwamba tu Florent IBENGE anawajua vizuri Waarabu na mechi za Waarabu anajua kuzicheza. Huyu ni kocha, amewahi kuwa kocha wa TP Englebert Mazembe, lakini pia ameshawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Congo DRC. Kwa hiyo anazijua vizuri mechi za Waarabu. So amekuja na kodi ambayo kama Young Africans watamuelewa vizuri itakuwa ni vizuri zaidi na wataweza kuitengeneza timu ambayo ni imara zaidi. Sasa uimara unatoka wapi? Ni kufuatia yale ambayo Florent IBENGE ameyazungumza, kwa sababu IBENGE kama IBENGE ni international coach. Yani tunazungumzia international coach. Kama kuna mapinduzi yamefanyika Tanzania msimu huu ni kuweza kumleta IBENGE katika ardhi ya Tanzania. Kuna mambo mengi sana ambayo yataifanya Tanzania kuwa juu zaidi. Moja ni experience na exposure ambayo yupo nayo IBENGE, lakini pia uzoefu ambao anao ni mkubwa sana. Yes, ndio maana IBENGE alikuwa akikutana na mechi za Yanga alikuwa ni rahisi sana kushinda. Yani mechi za Yanga zilikuwa ni rahisi sana yeye kushinda kwa sababu anawajua vizuri na fitna za East Africa anazijua kuliko za kule Uarabuni. Sasa yeye anazungumza kwamba anafurahi kwamba kuna vilabu vinne viko kimataifa ambavyo vinashiriki katika ligi kuu NBC Premier League, lakini pia viko kimataifa, na kwake yeye ni chachu. Kwanza wapo katika rhythm kuanzia kocha Pedro wa Young Africans, Pantev, lakini pia yeye mwenyewe IBENGE pamoja na Miguel Gamondi wapo katika challenge international kwamba ni nani ambaye atakuwa wa kwanza kuivusha timu yake kwenda robo finali au nani ataangusha tumaini la Watanzania kurudi katika hatua ya kuishia hapo. Kwanza hiyo ni gepu au ni challenge ambayo wote wanayo na kila mmoja amekaa nao kichwani kuhakikisha kuwa anatunza kile ambacho ni imani katika mpira wa Tanzania. Pili, Young Africans wanaotarajiwa kuonekana kwamba pengine wanaweza wakaanguka, hawa ndio ambao wanaweza wakawatoa kimasomaso wa Tanzania, kwa sababu Mwarabu huwaga hawapo bora zaidi kwenye kundi wote. Yani hata kama wote wakiwa wana best performance, lakini kwenye kundi hawawagi bora wote. Hii inatokana na nini? Ni kwamba Waarabu kama Waarabu mara nyingi sana wanakuaga na dharau wanapokuwa kundi moja na klabu kutoka Black, tuseme West na East. Sasa inapotokeaga hivyo mara nyingi sana karata zao wanakuwaga wanazichanga kwenye timu mechi ngumu, kwa maana ya kwa mfano FAR Rabat anaweza, yani maandalizi yake makubwa anaandaa kwa ajili ya National Ahly, anaandaa kwa ajili ya JS Kabylie, akiamini Young Africans ni mchekea. Lakini amewakumbusha Waarabu IBENGE na kusema kwamba wakitaka wamjue Young Africans vizuri kwamba ni mnyama aliyejeruhiwa, Wamuulize Mamelodi Sundowns katika mechi msimu 2023-24 ndio msimu ambao Mamelodi Sundowns, Rulani Mokwena said that the biggest and strongest and toughness club in Africa is Young Africans. Alisema klabu kubwa, klabu ngumu na klabu ambayo ni imara Afrika ni Dar es Salaam Young Africans. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza Bwana Rulani Mokwena baada ya kuchezea kichapo kizito zaidi. I mean kwamba sio kufungwa, lakini ile pressure, lakini pia pelekewa huku na kule, mpira ukapigwa kama vile Third World War, yani vita ya tatu ya dunia, ndicho ambacho kilimfanya yeye azungumze maneno makuntu na magumu kiasi hicho. Sasa Florentine IBENGE anasema kwamba Young Africans atakuwa wa kwanza kufuzu kwa sababu kwanza lile kundi halimpi muda wa yeye kulala usingizi. Lile kundi linamfanya yeye kurejelea ubora wake wa misimu miwili nyuma mitatu, umeona. Lakini pia utamfanya yeye awasome vizuri zaidi Waarabu. Lakini pia tunasema akili inaandaliwa kwa mambo ya kufanya. Atakuwa tayari ashajiandaa kwamba mechi za Waarabu ni ngumu. Kumbe sio Waarabu wote wako vizuri. Kwa mfano Jesse Caberes, mfano Farabat, sio Waarabu wote ni wazuri. Kwa hiyo anaweza kawa na maandalizi makubwa, alafu anaingia uwanjani anakutana timu ni ya kawaida. Sasa ule ubora ambao yupo nao ataufanya kuwa adhabu kubwa sana kwa Mwarabu ambaye atakuwa ameingia akiwa dhaifu. So yeye anaona kabisa kundi gumu ni kundi lile ambalo mmepangwa Waarabu, lakini na watu kutoka magharibi au Afrika Mashariki. Hawa wanazijua mbinu za Afrika Mashariki, hawa wanawadharau na wanakuwa comfortable kwa sababu wanajua wenyewe ni wenzao. Hawa wana vitu vingi sana tofauti na kile ambacho utakikuta kule kwa Waarabu ambao ni wageni, hawatakuwa wanamfahamu vizuri, hawana muda wa kupiga story, labda itokee fitna zingine. Lakini kwanza alichokifanya Young Africans kuhama tu ardhi kwenda Zanzibari, tayari ameonyesha ni kwa namna gani yupo beta sana na anatafuta kitu kikubwa zaidi, sio kile ambacho wao wanakifikiria. So anachokitengeneza bwana Pedro ni kwamba anataka kuifanya Young Africans isahau matatizo yote ambayo imewahi kuwa nayo. Okay, tazamia msimu huu watu wameikatia tamaa, watu wengi wanazungumza Young Africans ana kwamba ni timu ambayo ni ya kawaida sana. Kuna watu wanasema kwamba Yanga ni ya kawaida sana, inacheza mpira mbaya au wa kawaida. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba je, ni timu gani ambayo inacheza vizuri zaidi ya Yanga? Umeona? Kuna swali ambalo kidogo unaweza ukauliza ili upatiwe majibu, lakini mpaka sasa sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaja na majibu ya moja kwa moja kwamba bwana, timu inayocheza vizuri kuliko Yanga is this and this. Hakuna atakayekupa majibu hayo. Kwa hiyo itakupa tafsiri kwamba Young Africans inacheza mpira mzuri, ila watu hawaishi kuiamini kwamba inaweza kufanya ambayo inayafanya. Sasa ngoja nikupe unyama. Young Africans ndio klabu ambayo kwa sasa ni tishio Afrika. Ndio maana hata katika pots, katika kundi imepangwa kundi gumu na zito namna hiyo, na lile kundi Young Africans na National Ahly wanaondoka.